Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Bwana, jambo ambalo limeshangaza mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao ni pale ambapo mwanamuziki Diamond Platnumz ameamua kujitokeza kwenye mitandao na kumchana Harmonize kwa sababu Harmonize ameiponda ngoma hii ya video hii ya Yatapita mwanamuziki Diamond Platnumz.
Kumchana Konde Boy.
Sasa Diamond Platnumz ameona bwana, siwezi kunyamaza wala kulinyamazia jambo hili ambalo Harmonize amelifanya kwenye video yangu. Sasa
Diamond ametumia tekniki ya hali ya juu sana kuweza kumjibu Harmonize, na hii inaonyesha kwamba Diamond Platnumz ni mkomavu. Unajua wanasema mtu mzima dawa.
Simba kashindwa uvumilivu.
Simba ameshindwa uvumilivu na amejibu kwa technique kali sana. Tunasema ametumia mbinu za kivita. Tunasema mbinu ambao ameitumia Diamond ni majasusi tu ambao tumesomea Cuba ndio tunaweza tukaielewa hiyo mbinu ambayo Diamond Platnumz ametumia. Kwa namna ambavyo Diamond amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kuikosoa video ya Yatapita, inatofautisha ule ubishani wa Harmonize pamoja na Rayvanny. Unafahamu ule ubishani ambao Harmonize na Rayvanny waliufanya, walionekana wote ni watoto.
Wote ni watoto Rayvanny.
Ni watoto, Harmonize wote watoto, lakini kwa hiki ambacho mwanamuziki Diamond amemjibu Harmonize baada ya Harmonize kuikosoa video ya Nitapita Yatapita, unaonyesha kabisa kwamba Diamond ni mtu mzima. Unaona kabisa kwamba mkubwa anamwelimisha mdogo.
Kwamba dogo tulia wewe.
Dogo tulia, wakubwa hizi ngoma za wakubwa hizi.
Wakubwa.
Ukiona wakubwa ngoma zao zinapigwa zinakesha, wewe mtoto kalale usubiri kuamshwa saa 12 uogeshe uende shule. Kwa tulia na upewe 200 ya kacholi ukalielie huko shuleni.
Yeah.
Sasa sisi wakubwa tupo tunawafundisha namna ya kufanya mziki. Wewe unazungumza nini bwana mdogo? Tulia.
Nimeona mashabiki wameamua kumpongeza Diamond Platnumz baada ya kumchana ama kumjibu Harmonize kwamba Diamond Platnumz umefanya jambo jema sana kumnyamazisha kijana Makonde, kwa sababu Makonde kama alikuwa anaingia hivi kwenye 18 za Mondi.
Watu wanasema kwamba Harmonize anaparamia treni kwa mbele.
Mzee kuparamia Makonde.
Amerukia treni kwa mbele. Sasa Mondi amepita naye.
Pita naye kama upepo.
Mimi na msemo wangu nasemaga katika hizi vita lazima jiwe lijulikane na nazi ijulikane. Unafahamu jiwe na nazi vikikutana lazima kimoja kipasuke, na ninachopasukaga huwaga ni nazi siku zote. Sasa hapo lazima ijulikane jiwe ni nani na nazi ni nani katika hii vita. Yes, Harmonize ameanza kumsema Mondi kwamba video yako naipa asilimia 51.0. Video hii video mbona kama movie ya Kanumba. Zimekuja tena watu anakuambia wasanii wameanza kushuti movie za kina Kanumba. Sasa Mondi kasema sasa dogo, hii ndo ngoma ya watu wazima. Hapa itajulikana nazi ni nani, jiwe ni nani. Wewe njoo mbele upasuke.
Sasa bwana Harmonize bado hajasema chochote baada ya kujibiwa ama kuchanwa na mwanamuziki Diamond Platnumz. Sasa sijui hili dongo limemfikiaje Makonde kwa sababu bado hajasema chochote baada ya kujibiwa na Mondi.
Unajua kwa namna ambayo mwanamuziki Diamond amemjibu Harmonize. Harmonize akitaka tena kumjibu Diamond lazima pia atumie akili ya hali ya juu. Unafahamu hii ni mbinu, tunasema ni vita fulani ambayo Diamond ameionyesha kwamba anataka pia Harmonize akimjibu basi yeye Harmonize ajivue nguo, ajiweke wazi. Kwa hiyo ni Diamond ametumia tekniki fulani hivi kuweza kumjibu Harmonize. Harmonize atakapokuja kumjibu Diamond anatakiwa hawe na busara kubwa na atumie akili kubwa kumzidi nani? Diamond. Akienda chini hapo basi itaonekana kwamba yeye ndiye mkorofi, atajivua nguo. Itaonekana kwamba Harmonize anamfuatafuata sana nani? Diamond. Diamond anafanya maisha yake. Harmonize wewe kila siku unamfuata Diamond, maana huna shughuli zingine za kufanya zaidi ya Diamond. Wewe unakosoa masuala ya video, unakosoa masuala ya muziki. Wewe ni nani? Wewe director?
Na ukiangalia Harmonize waga hajiweki wazi kwamba yeye ni mkorofi. Harmonize ni mtu wa kujificha ficha sana. Lakini
Design fulani vya kung'ata na kupuliza.
Mzee wa kung'ata na kupuliza, lakini
Anakung'ata afu anakupuliza, anakupiga afu yeye ndo anajifanya analia. Anakupiga afu yeye ndo anaanza kulia. La hiyo wakitoa vimacho, wewe vipi mbona umempiga mwenzio? Kumbe analia ndo mchokozi. Ndo mbinu ambazo anazitumia Harmonize. Sasa hapa Diamond ameshaweka mtego. Harmonize akiingia tu mazima, tayari jamii itajua kwamba mkorofi ni Harmonize. Na huu mtego ambao Diamond ameuweka, sidhani kama Harmonize anaweza kaingia. Mimi sidhani kama hapa Harmonize anaweza kajibu tena hapo. Wewe unafikiri kwamba Harmonize kajibu kwa mtego ambao Diamond Platnumz ameuweka hapo?
Kwa hiyo jamaa Kwa hiyo Harmonize hawezi kutegua mtego huu.
Kwa sababu Diamond ameshazungumza kwamba leo atajulikana nazi nani jiwe nani. Sasa Harmonize akiingia basi atajulikana ni nazi.
Mzee kupasuliwa tu.
Mzee wa kupasuliwa. Sasa Harmonize atakubali kupasuliwa? Hawezi kukubali.
Okay.
Of course Diamond ameonyesha mtego wa hali ya juu sana. Japo Harmonize ameikosoa zile video, Diamond amejibu, lakini video mimi nimeona ni kali, video iko vizuri, video ni kila kitu iko clear. Wewe video unaioneje?
Video ni kali sana. Video kiukweli imepongezwa na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz, na wametoa maoni yao kwamba kiukweli kwamba
Na hata BASATA hapa hawezi wakaifungia hii video kwa sababu ina maadili.
BASATA wenyewe sasa hivi wamenyamaza huko waliko, wanazidi kumpongeza Mwambino.
Wanaenjoy kwa sababu hii video ya Mondi bana, unaweza kukaa sebuleni ukaangalia na watoto zako, kama ni mtu mzima unaangalia na watoto zako, unaweza ukaangalia na mama mkwe, unaweza ukaangalia na familia.
Ndio ngoma ya Mondi awamu hii.
Ya Mondi awamu hii ni inspiration song, ana wa inspire vijana, lakini video ndani hatujaona yale mambo yao, zile nguo sijui underwear zile, shindilia tu fulani hivi, wako bichi, vitu fulani hivi, kucheza disco, club, hatujaona hao mambo. Yaani ni video ambayo imekaa iko poa, rangi zimetulia, hakuna kuonesha maungo ambayo kidogo mtu atapata mtihani kidogo. Kwao ni video hata wachungaji, mashehe wanaweza wakaitazama.
Na nimeona pongezi ni nyingi sana ni kwamba nimeona pongezi ni nyingi sana zinaela mbona kama najingata sawa. Naanza upya. Nimeona pongezi ni nyingi sana kwamba endapo kama Diamond Platnumz akiendelea kutoa ngoma za mfumo huu ni kwamba atajizolea mashabiki wapya kabisa kwa sababu amekuja kivingine kabisa mwaka huu na ujio wa hizi ngoma za aina hii, ngoma ambazo hazina gumzo, ngoma ambazo zinapongezwa na zinatizamwa na rika zote.
Hata bungeni inaweza video yake bungeni inaweza ikatazamwa.
Sinafundisha hii ngoma hii yatapita.
Yatapita. Mimi nimeona Diamond alizungumza kwamba mwaka 2023 ni mwaka ambao atafanya mziki serious. Amesema ni mwaka wake. Tunafahamu Diamond amekuwa akiwasupport sana wasanii wake. Amekuwa anasimama kufanya kazi miezi 6, miezi 3 kwa ajili ya kumsimamia tu Zuchu, kwa ajili ya kumsimamia tu Mbosso, kwa ajili ya kufanya kazi za Wasafi TV na Wasafi Radio, kwa sababu ni mkurugenzi kule. Kwa hiyo tumeona anakuwaga na muda mchache sana katika maisha yake ya mziki. Na mara nyingi maisha yake Diamond saizi amekuwa akitumia sana kufanya nini? Kufanya show. So mwaka 2023 amesema kwamba ni mwaka ambao yeye atautumia kuna kufanya mziki. Kwa hiyo tumeanza kuona na ngoma hii Yatapita ambayo ni inspiration song, na amefanya vizuri, na amesema ngoma kama hizi zitakuwa ni nyingi sana kwa sababu amesema kwamba atawagusa vijana. Ni kama sasa amesema ataimba Bongo Flava, Lili Bongo Flava. Na tunafahamu Diamond ngoma zake toka Nenda Kamwambie, Mbagala, Lala Salama, Nitarejea, vitu kama hivyo ndio vitu vyake. Kwa hiyo ameanza na hii ngoma na amesema kwamba ngoma kama hizi mwaka huu zitakuwa ni nyingi sana. Lakini pia atafanya ngoma za kimataifa, ngoma zile kama Jeje, atazipiga ngoma kama hizo, kolabo za kimataifa, kolabo na wasanii wa nje, wasanii wa ndani. Kwa amesema huu ni mwaka ambao watafanya mziki serious. Ina maana ni kama vile atafanya mziki ki underground, kama na force kutoka. Umeona? Kwa hiyo nimeona ni Diamond huu mwaka amesema kwamba amepania. Kwa hiyo kwa kwanza na hii ngoma mimi naona ni kitu ambacho kimekaa vizuri, na ndio maana mashabiki wamempongeza kwa sababu huu ni Diamond ambao walikuwa wanamtaka miaka ya nyuma. Watanzania walikuwa wanamtaka Diamond wa miaka ya nyuma awapigie ngoma kama hizi hapa, awapigie Bongo Flava, awapigie ngoma kama Lala Salama, awapigie kama ngoma Nitarejea, awapigie kama ngoma nani Nenda Kamwambie. Ndio kitu ambacho anakifanya Diamond this time.
Nimeona wengi wamempongeza akiwemo Juma Lokole, anasema kwamba kiukweli Bigi uko vyema kabisa, umeachia inspiration song ya kufungua mwaka 2023. Lakini pia nimeona Baba Levo naye ameamua kufunguka yake ya moyoni kwamba Bigi, congratulations kwa ngoma hii.
Sasa wakina Juma Lokole, wakina Baba Levo, wakina Isa Azam, wakina Idi Santos, mnategemea kwamba watamkosoa nani? Diamond ama Ricardo Momo amkosoe Diamond?
Ni kumpongeza mwanzo mwisho.
Ni kumpongeza tu.
Hata ngoma ikiwa haina mbele wala nyuma, wao ni kupongeza tu.
Ni kupongeza tu.
Bigi umo umo.
Bigi umeua. Ndo kazi ya Chawa Pro Max mzee wangu.
Sasa basi, lakini mtazamaji, una lipi la kuzungumza baada ya Diamond Platnumz kushindwa kujizuia kumchana mwanamuziki Harmonize kwamba Konde Boy aache kuingilia mambo ya watu, afanye mambo yake, aache kuchambua na kukosoa ngoma za watu wazima ambazo wanazitoa. Tufahamu kwamba Diamond Platnumz ndio mwanamuziki ambaye alimfuta vumbi, alimtoa matongotongo pia Harmonize. Kwa hiyo Harmonize aache kukosoa ngoma za Diamond Platnumz. Kwa hiyo unapokuwa unamkosoa aliyekuwa bosi wako ni sawa sawa unamkosoa babako, au sio? Tunashukuru sana, comment hapo chini ni muhimu sana kwa kitu hicho ambacho tumekizungumza hapa.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.